Na hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika visiwani Zanzibar. Wekundu wa Msimbazi Simba wamekataa bwana unyonge kwa mara ya saba mfululizo kufungwa, akasema hapana. Yanga na yeye amekataa leo kuruhusu wavu wake kutikisika dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba bila bila, nunge nunge, 0-0. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Dakika 90 zimetamatika kibabe namna hiyo. Jina langu naitwa Nicholas John, karibu tuzungumze naye Dominic Salamba, Chifu Nzobani kama Zumfela, lakini bila kusahau niko naye hapa Yusuf Katalambula, mzee wa mambo. Vipi, uko vizuri Katalambula Yusufu?
Ya, nipo njema.
Uzima upo na haulalamiki?
Namshukuru Mungu.
Ni jambo la kuleta baraka kweli kweli hilo la kumshukuru Mungu.
Sahihi.
Kwako Dominic Salamba, afya yako ni njema?
Iko vizuri.
Dabi ilikuwa ni ya aina gani hii? Na dakika 90 pia zilikuwa ni za aina gani hizi Salamba? Maana shughuli ilikuwa nzito kweli kweli hii.
Nafikiri ni mechi ambayo unaweza ukasema kwamba Yanga amekwenda kuitafuta sare. Ni mechi ambayo ukiangalia Yanga leo walikuwa wako down. Na walikuwa wako down kwa sababu vitu vilikuwa viwili. Kitu cha kwanza utazungumzia ni ubora wa mbinu ambazo alikuwa ameingia nazo mwalimu wa Simba. Aliingia akijua kwamba Yanga kama utawafanya waweze kwa confidence na kuweza kucheza hasa kwenye eneo la ulinzi, maana yake wanaweza kuanza kupanga mashambulizi kutokea nyuma. Alichokifanya alikuja na pressing ya hali ya juu ili kuweza kuwafanya Yanga washinde kuwa comfortable. Lakini jambo la pili utazungumzia mbinu ambazo hazikuwa sahihi. Kwa mara ya kwanza ninakiri kwamba uwezo wa kocha wa Yanga Pedro ni kocha mdogo ambaye ameshindwa kuweza kuonyesha kitu. Kwa nini? Kwa sababu aliingia na game plan ambayo haikuwa sahihi. Huwezi ukaanza kumtumia Duke Abuya na Damaro katika mechi moja, mechi ambayo unakwenda kutafuta matokeo, mechi ambayo kuna wakati itakulazimu uweze kupishana. Lakini kitu kingine nilikuwa naangalia leo ambapo alikuwa anacheza nani Damaro. Damaro alikuwa anacheza katika mistari ambayo sio yake. Alikuwa hajui ni wakati gani aweze kuzuia na wakati gani aweze kushambulia kwa tempo ipi. Yaani kama ni kiungo ambaye ni mgeni katika mechi, mechi ilikuwa ni kubwa kwake kwa sababu wakati mwingi alikuwa anafanya maamuzi ambayo yalikuwa haendani na nafasi ambayo alikuwa anacheza. Kwa hiyo kimsingi leo Simba walikuwa bora na Yanga walikuwa down kuanzia kimbinu na uwezo wa mtu mmoja mmoja, umakini wao kuwa sawa. Mipira mingi ambayo Yanga wamepoteza ilikuwa inapotea kutokana na wao wenyewe kushindwa kuwa na concentration na kuweza kutoa umakini. Lakini kubwa zaidi na ambapo Simba walikuwa wameingia ukijua kwamba hawana defense nzuri, kwa cha kufanya ni kuwafanya Yanga wasiweze kuwakaribia. Kwa hiyo mbele walikuwa wana safu ya watu wanne, ukiangalia Anicet Oura, ukimwangalia Gueye, kwa maana ukija kuangalia kwa upande wa nani yule Olemba, lakini ni watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana na wamecheza kwa kiwango kikubwa sana huku wakiwa na intensity ya juu na kuweza kufanya walinzi wa Yanga washinde comfortable, na wakati mwingi mipira mingi ilikuwa inatupwa katika eneo la mwisho ambalo kimsingi lilikuwa haliwezi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni mechi ambayo leo hii Simba kwa mara ya kwanza katika mechi saba ameweza kudominate dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na ni mechi ambayo Simba alikuwa amedeserve kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba amepoteza alama mbili, Yanga amepata alama moja muhimu, kwa sababu Yanga ndiyo amekwenda kuitafuta sare katika mechi ya leo hii.
Ni ajabu kweli kweli kilichotokea kwenye dakika 90, hasa Young Africans kupoteza uharaka wa kukaba, Young Africans pia kupoteza ile hali ya kupambana, namna ambavyo ilikuwa inaonekana Young Africans anafeli kwenye kila kitu, wakishika mpira hawatumii muda mrefu kuwa nao, Simba wanakwenda kupoka. Lakini pia namna ambavyo walivyocheza kwa ujumla ni kana kwamba watu ambao wamechoka kweli kweli, tunaweza tukatumia maneno mengine yasiyo mazuri, yani ni kama wamesafiri leo kwa basi labda kutokea labda Tunduma huko wamefika na kucheza mchezo labda siku hiyo hiyo umbali namna hiyo. Hii Simba ndiyo imesababisha Yanga wacheze hivi ama nini hasa ambacho unaweza kuzungumza kiufundi zaidi?
Nafikiri kama nilivyokuambia, ubora wa Simba umetokana na mbinu dhaifu au mbinu zisizokuwa bora za mwalimu wa klabu ya Yanga. So ukiangalia kipindi cha kwanza aliingia akiwa ana natural winger.
Ndio.
Akitegemea kwamba timu iweze kushambulia kwa kuposesi mpira, kwa maana kwamba waweze kudominate kutoka eneo nyuma kwenda mbele. Kitu ambacho kilikuwa ni control na mbinu ambayo alikuwa ameingia nayo Simba. Kama nilivyokuambia, Simba pale mbele alikuwa na mstari wa watu wanne ambao wakati wote walikuwa ni kama nyati ambaye ana hasira. Ukichukua mpira wanaweza kupress, na lengo lilikuwa ni kwamba Yanga watengeneze mistari mitatu.
Mstari wa safu ya ulinzi ambao ulikuwa na Jobu, ulikuwa na Baka, ulikuwa na Israel Patrick Mwenda pamoja na Mohamed Hussein. Katikati pana mstari wa pili ambao ulikuwa na viungo watatu mpaka wanne. Ulikuwa unamzungumzia Max, ulikuwa unamzungumzia Damaro na Duke Abuya, alafu eneo la juu lilikuwa na wachezaji wengine watatu. Kwa maana unamzungumzia Duke, unamzungumzia Mudathir Yahya pamoja na Depo. Dube na Depo katika eneo la mwisho. Kwa hiyo maana yake ili waweze kuwa na muunganiko wa timu, mpira ulikuwa lazima upite katika maeneo yote matatu, kwa sababu mashambulizi ya Yanga yanaanzia katikati. Ili sasa wakifika katikati wakiwa na mpira watakuwa na namba kubwa, na wakiwa na namba kubwa itakwenda kutoa na nafasi ya Mohamed Hussein pamoja na Israel Mwenda waweze kuwa kama ni wing back, kwa maana washambulie na kwenda kuongeza namba kwenye eneo la mwisho. Hata Simba waliingia na plani ya kwenda kuwaharibia utulivu, kwenda kuwa press katika eneo la mwisho. Kuna kugundua kwamba ile plani ya kuto kutumia mawinga ikawa inafeli, kwa sababu hata wakichukua mpira wakaweza kuruka ule ukuta wa watu wanne wa Simba, bado wanakutana na mpira na watu ambao hawana kasi kwanza kukimbia. Mpira unakutana na Mudathir Yahya, unakutana na Max ambaye hawezi kukimbia eneo kubwa, ambaye ana uwezo wa dribbling nzuri. Kinachokifanya itamlazimu aweze kusubiri watu waweze kufika. Wanapofika hii namba 4 ya Simba kina Aura pamoja na kina Gueye, maana tayari wanakuwa washarudi kuja kuongeza namba, na hata kama wakati mwingine Nickson Kibabage alikuwa yuko juu na kama sharudi. Kwa hiyo plani ya kwanza Yanga wameanza kuzidiwa mbinu za walimu, kwamba mwalimu Steve Barker amemshinda mwalimu Pedro katika siku ya leo hii kwa maana ya mbinu. Kwa hiyo nitegemea kuona baada ya kuona Simba wameingia na ile pressing katika eneo la mwisho, yeye itakiwa badilishe system. Ibidi aje na system ya kuweza kuingiza winga ili sasa Simba waone hatari ya kupeleka watu wanne mbele, kwa sababu unapopeleka watu wanne mbele, mpira ukivuka unakuwa una namba ya watu sita, na kama watu wanaweza kufanya quick transition ni rahisi kuweza kuadhibiwa, lakini akastick kwenye mfumo huo huo mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ile kasi ya chini ya Yanga ilitokana na uwezo mdogo wa mwalimu wa kuweza kung'amua. Lakini pia angalia, watu wanamzungumzia Damaro au tunamzungumzia kama kiungo mzuri, lakini kuna wakati sio kiungo wa ulinzi, sio kiungo wa ushambuliaji, anakuwa ni kiungo mcheza foul. Kwa nini? Kwa sababu umuoni akiwa na akili ya ziada. Mpira ukiwa kwako, nini kinafuata? Kuna wakati unaokoa mpira. Ukiwa unaokoa mpira, maana kuna vitu viwili, either upeleke kwenye namba liko salama au uanze kutengeneza shambulizi. Mpira ambao unamtaka yeye atengeneze shambulizi ndio anakwenda kupeka eneo la nyuma. Pasi nyingi ambazo alikuwa anapiga zilikuwa ni back pass na square pass ya side, lakini alikuwa ana uwezo wa kupiga mipira mbili, lakini mipira mingi sana ilipotea kwenye eneo lake na kujikuta wakati mwingi walikuwa wanakaa watu wanne sehemu moja. Yaani anakaa Damaro, anakaa Duke Abuya, anakaa Max na Mudathir kwenye eneo moja kuja kuwania mpira mmoja, kitu ambacho kilikuwa ni weakness kubwa. Kwa hiyo Yanga leo walipotea kwenye mbinu za mwalimu. Plani ambayo alikuwa ameingia nayo ilikuwa ni plani mbovu, na binafsi nizungumze kwamba simuoni huyu mwalimu akiwa ana miezi 2 mbele. Simuoni huyu mwalimu kwa sababu kwa quality ambayo Yanga wako nayo na aina mpira ambao wanaonyesha kuanzia kwenye mechi za mwisho za kimataifa ambao tulifikiri pengine ni experience, lakini leo nimegundua kwamba issue ipo kwa mwalimu, na hata ukimwona Yanga anashinda ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji walionao, lakini mwalimu nafikiri binafsi leo nimemvua kwa daraja la miongoni mwa walimu wazuri. Kwa hiyo leo Simba walikuwa bora kwenye mbinu, mwalimu Steve Barker aliwini mchezo na ni Simba ambao walitakiwa waweze kushinda. Simba leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo ya kuweza kuvunja ule uteja wa mara ngapi? Wa mara sita. Lakini kilicho waathiri aidha pengine walikuwa ni over pressure, kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa wameikamia sana, lakini pia kukosa umakini, kwa sababu kama wangekuwa wako makini, hata nafasi ya mwisho ya Mpanzu, it was supposed to be a goal. Nafasi ile ya Olemba, sio Olemba, ilikuwa ni goli pia wakati fulani.
Olemba, Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri kukosa umakini na bahati ndiko ambako kimewaathiri Simba, lakini Simba alikuwa ana total dominance kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na Yanga walikuwa ni second team kuweza kuzuia. Kwa hiyo tukizungumzia kwa maana ya leo hii, Simba ameweza kupandisha ubora wake ambao alikuwa ameishia, na sasa hivi wana uwezo wa kubato na Yanga, kwa sababu Yanga imeonyesha dhahiri kwamba ilikuwa ni chini ya Simba katika mechi ya leo hii.
Sawa, ni tathmini nzuri kweli kweli ya kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90 katika mchezo wa Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika Lambula Yusufu.
Naam.
Na kuona macho umeyatoa kweli kweli, misili ya mtu aliyobanwa na mlango au kama vile umedondosha nati ya saa kwenye mchanga. Hebu kwako nataka tuanzie kwenye man of the match kwenye mchezo wa leo. Unafikiri nani alikuwa kwenye kiwango bora kweli kweli, kabla hujatazama kiwango cha ujumla kwa timu zote mbili, timu ipi ilikuwa bora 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 kazini, mbali na kutokupata matokeo ya alama tatu muhimu?
Kwa dakika 90 ambazo zimechezwa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio timu ambayo ilikuwa bora na timu ambayo ilikuwa inaonekana muda wote inaweza ikapata ushindi kwenye huu mchezo. Ndio maana umeona man of the match amekuwa Djigui Diarra. Na hii inaonyesha alama kwamba Simba sasa hivi kwenye safu yao ya ushambuliaji wameongeza kitu, kwa sababu mchezo uliopita man of the match alikuwa ni goalkeeper wa Dodoma. Leo hii tena man of the match anakuwa goalkeeper Djigui Diarra. Ila changamoto ambayo nimeiona kwa Simba, wanakosa huduma ya Jonathan Sowah, yule ambaye tulimuona Singida Black Stars. Kama leo hii angekuwepo Jonathan Sowah, naamini Simba angepata ushindi, tena ungekuwa ushindi mkubwa sana, kwa sababu changamoto ambayo amepitia leo kocha Pedro Gonçalves, ameingia na mfumo ambao alicheza nao na JKT Tanzania. Aliamini kwamba yale matokeo ambayo ameyapata akaweka level ya JKT Tanzania na Simba kama level moja. Anasahau kwamba Young Africans kwa wakati huu anakosa huduma Pacome Peodoh Zouzoua. Ndio maana leo hii hatukuona ubunifu wote kutoka kwa Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi Simba alikuwa na deserve leo kupata ushindi. Sema kwenye mpira siku zote pia kunakuwa na bahati. Muda mwingine bahati inakuwa ipo kwenu. Tumeona nafasi ambayo amekosa Loemba, nafasi ambayo amekosa Selemani Mwalimu, hata goli ambayo amelifunga. Ukiangalia mwamba ambao amepiga Rushine De Reuck. Kwa hiyo kwangu Simba alikuwa bora sana siku ya leo, na Young Africans kuna makosa ambayo ameyafanya, pengine labda kocha akikaa chini anashukuru hiki ambacho kimepatikana, kwa sababu light kama lile goli la Mwalimu lingesimama, kuna makosa mengi sana angeabaini kutoka kwa kocha Pedro Gonçalves.
Unadhani Simba alistahili alama tatu muhimu, na nini hasa ambacho labda kinakupa jeuri hiyo ya kuona kwamba mchezo huu wa leo Simba walistahili kuondoka na alama tatu muhimu? Kwa sababu kabla ya mchezo wachambuzi, takwimu mbalimbali zilipa nafasi kubwa Young Africans ya kupata matokeo ya ushindi na si kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wachambuzi, wanahabari na mashabiki hawakukosea kuwapa nafasi Simba, kwa sababu ukiangalia current performance kumpa Young Africans, kwa sababu current performance Young Africans walikuwa bora, lakini ukiangalia head to head michezo yao sita Young Africans kashinda yote, lakini pia ukiangalia hata kwenye table unaona Young Africans ipo juu, kwa hiyo hawakuwa na makosa, lakini lazima watambue kwamba mpira kabla hujaanza kunakuwa na matokeo yake, alafu ikianza dakika ya kwanza yale matokeo huaga yanabadilika kulingana na vile ambavyo wanacheza, kwa sababu kikosi kilivyotoka tumeona mwalimu kacheza na Duke Abuya pamoja na Damaro, hawa wote kiasili ni wakabaji, alafu juu yake anamweka Mudathir Yahya basi, alafu nacheza na mastreka wawili ambao Dube pamoja na Depo, wote hawa wanahitaji kulishwa. Sasa kuna muda uliona Dube amedribble akapiga pasi fyongo kabisa ambayo haijafika. Ndio maana leo umeona Depo hakupata huduma yoyote kule juu. Baadaye anakuja Allan Okello, pressure imempanda, ameshindwa kuperform, lakini huwezi ukaacha kusifu kiwango ambacho alikuwa nacho Simba. Kwangu mimi kama Djigui Diarra angeruhusu goli, basi Nickson Kibabage kwangu alideserve kuwa man of the match.